Okay, leo tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana na zile ndege bora zenye kasi zaidi duniani. Inawezekana umekuwa unazifahamu kadhaa au umekuwa ukizisikia, lakini kiuchache tu, hebu tupate nafasi ya kupita na zile kadhaa. Boeing 747-400 ambayo ina uwezo wa kusafiri kilomita 1056 kwa saa inaheshimika na inaingia kwenye orodha hii licha ya kuwa katika huduma zaidi ya miaka 35, lakini Boeing 777 yenye uwezo wa kusafiri kilomita 1098 kwa saa ni ndege nyingine maarufu kwa urefu zaidi ikiwa na safu ya Boeing 777 na imekuwa ikiruka kwa karibu miaka 30, na maagizo mapya ya usafirishaji inamaanisha kuwa hii inaingia na itakuwa ipo angani kwa miaka kadhaa ijayo, kwa sababu itaendelea kupiga kazi. Lakini Airbus A380 yenye uwezo wa kupaa kilomita 1098 kwa saa, A380 Airbus ndiyo ndege pekee ndefu yenye ngazi mbili na yenye uwezo wa kubeba zaidi ya abiria 800, na kwa uzuri na kwa ukweli ndiyo ndege kubwa zaidi ya abiria ambayo imewahi kutokea, ikiwa na upana wa mabasi 32 na madaraja mawili katika kipindi cha miaka 16 iliyopita. A380 Airbus imeweza kubeba zaidi ya watu wa milioni 300 kote ulimwenguni. Dassault Falcon 7X ambayo ina uwezo wa kuruka kilomita 1111 kwa saa au Falcon 7X ni moja kati ya safu ndefu ya ndege za Falcon inayoheshimiwa na kufahamika kama Dassault kwamba ni ndege yenye kasi zaidi, lakini Falcon 10X inakuja na itakuwa ni ya haraka zaidi ukiachana na hii Dassault Falcon 7X. Lakini ya mwisho inaitwa Boeing 787 Dreamliner ambayo ina uwezo wa kusafiri kilomita 1111 kwa saa, na hii ni ndege maarufu zaidi ya masafa marefu ikiwa ni Boeing 787 na ina huduma zaidi ya 1000 duniani kote, na hii inamaanisha kuwa inaruka kwa masaa na masafa marefu zaidi. Dreamliner yani Boeing 787 ambayo hii imekamata na kuwepo pia kwenye listi ya ndege zenye kasi duniani kote.